Pokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ambayo imetokea katika eneo la Kasamwa, unapoingia tu katika mji wetu wa Geita unapotokea mkoa wa Mwanza. Ajali hii imesababishwa na basi aina ya Sheraton lililokuwa linatokea Mwanza kwenda katika eneo la Runzewe. Kwa hiyo basi hilo limesababisha majeruhi, lakini pia kuna taarifa za vifo. Na taarifa za awali kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa inaonyesha kwamba ajali hiyo imechangiwa na tairi kupasuka, lakini pia inaonyesha driver mwendo wake ulikuwa sio ambao unadhibitiwa. Kwa hiyo kwetu sisi hawa ni masikitiko na ni majonzi, lakini pia ni changamoto katika usimamizi wa barabara. Nitumie nafasi hii kwanza kuelekeza tu mganga mkuu wa mkoa pamoja na madaktari wote na wauguzi kuhakikisha wanatoa huduma kwa majeruhi wote ambao wameletwa hapa, na wale ambao wataonekana kuna haja ya kuwapeleka kwenye referral, basi mchakato ufanyike usiku huu kuhakikisha kwamba wanasafirishwa kupelekwa Bugando ili wakapate huduma kubwa zaidi ambazo katika ngazi yetu ya mkoa haziwezi kupatikana. Lakini pia katika jitihada za kuzuia, nielekeze tu kwa kamanda wa polisi wa mkoa na hasa askari wetu wa usalama barabarani kwanza kuhakikisha vyombo vyote vya usafiri wanavichunguza, wanavikagua, lakini pia wanajiridhisha kama bado zinafaa kutumika katika barabara. Lakini la pili, katika jitihada hizo hizo kuhakikisha tunaendelea na operation hasa hasa kwa madereva ambao wanaenda mwendo ambao unakinzana na taratibu na sheria za usalama barabarani, ili waweze kuchukuliwa hatua ikiwa ni pamoja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Nitumie nafasi hii kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wamepata ajali hii, lakini pia ndugu na jamaa na marafiki ambao ndugu zao wamehusika kwenye ajali, lakini ndugu zao pia wametangulia mbele za haki. Kama serikali tutafuatilia kwa karibu taratibu zote kuona shughuli zote ambazo zinahusiana na majeruhi kupata matibabu wanapata, na wale ndugu ambao watahitaji kuchukua miili yao, basi na penyewe tutashughulikia kuona kwamba wapendwa wetu hawa wanawachukua na kuwafikisha katika nyumba zao za milele salama salimini. Nirudie tena kuwaomba na kuwasihi wananchi, watumia barabara wote kuchukua tahadhari, kuzingatia sheria za usalama barabarani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hasa askari wa usalama barabarani kuhakikisha wanaimarisha ulinzi, wanaimarisha doria ili kubaini wale wote ambao wanakinzana na wanaenda kinyume cha usalama barabarani. Mshukuru daktari kwa namna ambavyo amerespond mapema, lakini pia RPC na Mheshimiwa DC. Kwa hiyo poleni sana na Mungu awasimamie.
Unaitwa nani dada?
Wegesa.
Wegesa nani?
Faustine.
Faustine. Pole.
Unaishi wapi?
Ilemela. Mwanza Ilemela.
Mwanza. Miaka mingapi?
19.
Okay.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.